Hallelujah, glory be to God. Katika nchi ya Tanzania kuna mamlaka inayoitwa TRA, maana yake ni Tanzania Revenue Authority. Mamlaka hii ina kazi moja kubwa sana, kukusanya kodi, ya kwamba kila anayefanya biashara katika nchi ya Tanzania ni lazima alipe kodi. Na kama mtu hawezi kulipa kodi, mamlaka hiyo ina mamlaka ya kumkamata na hata kumpeleka mahakamani. Mamlaka hii inafanya hivyo kwa sababu nchi ya Tanzania ili iweze kustawi na kuweza kukua katika mambo ya uchumi na kusaidia watu wake, lazima iwe na pesa, na njia ya kupata pesa ni kupitia wafanyabiashara kuweza kulipa kodi. Katika ufalme wa Mungu iko kodi ambayo Mungu aliiweka, na hii ndiyo sababu ya kwanza au njia ya kwanza ambayo Mungu ameiweka kusababisha ufalme wa Mungu ndani ya makanisa uweze kuwa na pesa. Na hiyo njia inaitwa njia ya kulipa zaka. Ni kama vile kuna kitu kinaitwa GRA, maanake God's Revenue Authority. Na kwa hiyo kila Mkristo anatakana kabisa kwamba lazima alipe kodi hiyo ya GRA ambayo ni zaka. Nilisikia Mheshimiwa Rais akiongea jambo moja zuri sana nikafurahia. Akisema katika nchi ya Tanzania ni kwamba mishahara ya wafanyakazi inazidi bilioni 500. Bilioni 500 maana yake ni kwamba ukigawa mara mbili, yani nusu iwe ni Waislamu na nusu iwe ni Wakristo, maana yake kuna bilioni 250 ambayo hiyo ni pesa wanayolipwa Wakristo. Na kwa hiyo kama Wakristo wanalipwa bilioni 250 na wakawa waaminifu kwenye GRA, God's Revenue Authority, maana yake ni kwamba kila mwezi watakuwa wanalipa bilioni 25. Bilioni 25 itaingia kwenye makanisa. Kuna sehemu itakwenda Katoliki, kuna sehemu itakwenda Anglikana, kuna sehemu itakwenda Lutheran, itakwenda AIC, itakwenda kanisa la Bishop Mpemba, kuna sehemu itakwenda Moravian, itakwenda sehemu mbalimbali, itakwenda kwa Wasabato, itakwenda makanisa mbalimbali. Kwa sababu gani? Hawa wafanyakazi wanalipa zaka. Lakini bahati mbaya ambayo ipo ni kwamba kuna watu wengi ambao wameajiriwa katika serikali lakini hawalipi zaka. Sasa unaweza ukawa ni mheshimiwa, unaheshimika sana katika nchi ya Tanzania, lakini kama haulipi zaka mbele za Mungu, wewe unaitwa ni mwizi. Unaweza kawa ni mbunge, hulipi zaka, ni mwizi. Inawezekana kabisa ni daktari bingwa, daktari wa mkoa pengine, lakini zaka haulipi, unaitwa ni mwizi. Inawezekana wewe ni mwanajeshi mkubwa kabisa na umejaa manyota kila kona, lakini zaka haulipi, mbele za Mungu ni mwizi. Inawezekana ni polisi mkubwa, zaka haulipi, mwizi. Mwalimu hulipi zaka, mwizi. Jaji mkubwa kabisa, unasikia, na majoho yako ukivaa yanakupendeza, zaka hulipi, ni mwizi. Inawezekana ni profesa wa chuo kikuu, lakini zaka hulipi, ni mwizi. Yeyote ambaye ameajiriwa katika serikali ambaye ni Mkristo, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya mbinguni, katiba ya ufalme wa Mungu, kwa mujibu wa katiba hiyo ni kwamba kila mtu anatakikana kulipa fungu la 10. Yaani zaka ni sehemu ya 10 ya mapato yako. Kwa hiyo kila mwezi ukilipwa mshahara, sehemu ya 10, kabla hujamfikiria mke wako, hujafikiria chama chako cha siasa, hujafikiria pengine huyu au yule, unatakikana kumfikiria Mungu na unampa sehemu ya 10 ya kile ambacho umekipata. Kwa nini unatoa sehemu ya 10? Kwa nini ulipe zaka? Ni kwa sababu Mungu huyo ndiye ambaye anakupa pumzi, na kwa hiyo unapumua, uko hai. Amekupa akili, hujachanganyikiwa, na kwa sababu hiyo unafanya kazi. Mikono yako yote mizima haijaparalyze, unafanya kazi, unapata pesa, mshahara ule. Lazima ulipe fungu la 10. Amekupa kila kitu duniani. Unasikia, amekusaidia kila kitu. Unaenda kazini, haujapata ajali njiani, ni kwa sababu hiyo amekulinda. Fungu la 10 lazima umpatie. Sehemu ya 10 lazima iingie kanisani. Na hii zaka hauitoi kwa yatima, huitoi kwa mjane, huitoi kwa mtu yeyote. Zaka unaipeleka sehemu ile ambapo ndipo ambapo unapoabudu, sehemu ambapo unaweza kama hujaoa wakakufungisha ndoa, kama pengine hujabatizwa ukabatizwa, ukiwa mgonjwa wanakuja kukutembelea, ukifiwa pengine wanahusika kwenye msiba huo. Hiyo ndio sehemu ambapo unapeleka fungu la 10. Kama unapata shilingi milioni 9, 900,000 ni fungu la 10, lazima liingie Kanisani hapo. Kama unapata pengine milioni 15, 1.5 million, lazima uipeleke kwenye kanisa lile ambalo unaabudu. Sehemu ambapo unaposhirikishwa mambo ya Mungu ndipo unapopeleka. Usimpatie mhubiri wa barabarani, unapeleka kanisani pale unapoabudu, na hapo utaona mkono wa Bwana ukikuinua katika maeneo mbalimbali na utafanikiwa katika mambo mengi. Bahati mbaya, watu wengi katika siku za leo mbele za Mungu wanaonekana ni wezi. Inawezekana unapendeza nguo zako ukivaa, lakini mbele za Mungu ni mwizi. Ifike point hata ukimwona mtu kapendeza, muulize, umependeza sawa, unalipa zaka? Huyu mtu amepiga suti imekubali, mwambie ndugu yangu umependeza, lakini zaka je? Mama kapiga kitenge kimekubali, mwambie mama umependeza, lakini zaka unalipa? Kuanzia kesho asubuhi, kesho, kuanzia kesho ukimkuta mtu kabla ya kumsalimia tumsifu Yesu Kristo milele amina, amina, mwambie unalipa zaka. Naitwa Bishop Mpemba, umebarikiwa. Bye bye.